What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are still in Seme. We are working on this project. We are currently working on the roof, as you can see behind me. Ni kampuni ya mabati imetudelayisha tu kidogo. We are done with the framing. Mabati nimeambiwa imetoka kwa kampuni leo, so we are hoping by weekend tutakuwa tumefunga mambo ya roof hapa. I want to give you a tour so that people can see how roofs are done. And also, since it is raining, the last time we were doing this, I was telling people that the reason why we decided to do our foundation that way is, mnaona hapa, mnaona hii ni maji inatoka chini. As much as hii inakaa ni murram nini, but mnaona hiyo ni maji na that is why, this is what pushed our foundation to be the way it is. But here is our roof. Sijui kama mtaiona vizuri, wacha nisonge nyuma so that ionekane vizuri. That is our roof. We are currently doing this roof. It is a high roof. Na zile mabati zinatumika ni zile za Roman tile, tiled series. So mbao lazima ikuwe mingi. I know most people wakiona roof imefanywa wajuangi nyumba inakula mbao kama hii. So when you look at this, there is a lot of lessons you can learn. Hii na roof yetu. Acha nisimame hapa juu. Acha nisimame hapa. Unaona venye hizo mbao zimepangwa. Ule kijana mdogo anaitwa Jemo ndiye ako in charge ya project. I released them yesterday. Nikawaambia mabati ikikuja, that is when they will come back waekelee mabati. But you can see they have done even the fascia board, so is there already. Ile kitu tunangoja tu ni mabati. Nyumba yetu ndio hiyo. Acha niingie ndani so that I give you a tour also from inside. The main reason of this tour is I want you to see when we say roof is not cheap. Hizi ni mbao client has used for this mbaos alone. Client ametumia over 350,000 ndio ununue hizi mbao. Kwa zile zenye tulichukua zote, hizi ndio zimebaki hapa na zitakuwa na kazi ingine kama ceiling. But unaona venye imegongwa huko juu. Now someone will say, I understand wale wenye wajajenga ama walijengewa na mtu aelewi how roof is supposed to be done. Watasema si hizo mbao ni mingi sana. No, when you are using tiled series iron sheets, mbao zinafaa zikuwe karibu karibu hivi ndio zisaidie nyumba yako isikuwe na shida za leakage. That is why we always push at least tupige mbao vizuri, ile mabati ikikuja inalala kwa mbao. Ukiacha hiyo mabati ya tiled series ikilala mahali hakuna mbao, ndio unasikianga, oh, nyumba yangu ina leak, kitu kidogo tu complain inakuwa. But that is it. That is what we are currently doing here in Seme. I will be giving you a final product tukishamaliza kuweka nini, wanaita aje, tukishaweka mabati. Ukiangalia hapo roof yetu niko chini sana, so mtu aweze ona huko vizuri. The foundation is here. Hii foundation mnaona venye tuliitumia, tuliijenga. The reason being hii place ni water. Ni kama swamp kivyake. Unaona hata hiyo nyasi inamea hapo. So you need to do this so that nini nipunguzie hiyo sauti kama inaweza punguka. So you need to do that if ndio mambo yako itokee vizuri. So the roof is here. Nyumba yenyewe ni kubwa. This house is too big. Hii ni side, ukirotate tu malize. So we have this part here and we have this roof here. I know the next place they will be going, it's either, most likely it will be Juja, kwa sababu hapo ndio next roof inaenda, and it will be the same group, just a young man who is determined to do this. And najua the next time I take a video tutakuwa na yeye hapa. That is our roof. It's amazing. Someone will ask, hizo mbao ama hiyo roof imechukua pesa ngapi?
If I happen to give approximation of this roof, hii roof inaenda kukula client because mbao zimechukua over 350K and then mabati ilichukua, because we have ordered, I think it was 367,000. So we add together, unaona tunaingia 600,000 na kitu, sawa sawa. And then you add labor. Labor is supposed to be 30%, but it's a matter of negotiation. Hiyo huwa inakuwa negotiated. Now if we happen to say 30%, we have fundis who are strict na 30%. Tusaidiane tu hapa. Yeah. And I will also tell you what the young man charged, because we are let's say 700,000, sindio? So it's supposed labor inafaa ikue 210, but now the young man doing this house, yeye bado ni mchanga na ako determined pia kuachieve his goals. Nikisema hivyo si ati alinyanyaswa, but alisema, "What is your offer?" Akaweka kwa meza. So this roof, as much as it is this big, roofing yake imechukua below 150,000 labor cost. Na ni nyumba kubwa. Ama niwapee tour ya hii nyumba ndio muone, so that mtu pia si mistake. So hii, this is the veranda, this is the sitting room, this is our sitting room. Look at that sitting room, ni kubwa. Hii ni 21 by 21 by, and then we have a dining here. Then on this side we have hapa we have a common washroom. So we have a corridor here taking us to common washroom, and then we have this is the bedroom. Hapa unaona hapa juu imefanyiwa roof hapo, mambo unaona mbao venye zimejichana, zinafaa zikuwe hivyo, ndio cases za "Oh, nyumba yangu ina leak" haziko. So mafundi wanafanya kazi yao kiustadi, eh? So this one, our bedroom here. Then we have a common washroom. Then we have this is prayer room. Watu walikuwa wanauliza ile nyumba prayer room iliisha. Ndio hii kitu inatudelayisha. By the way, mabati ingekuwa hii nyumba ingeisha leo, strictly today, because jana walikuwa free, that's why I released them. Kampuni ya mabati imenilet down kidogo because walikuwa wamesema wanaleta in 3 days. One week later ndio wanasema ishatoka Nairobi. Then we have another bedroom here, mbao ndio hizo zimepangwa hivyo vizuri, and then we have common washroom here. So these are bedrooms. This house, as much as the owner will say that she built a 3-bedroom house, this is not a 3-bedroom house. Having this room, prayer room here, having a bedroom on that side, having this bedroom, having this common washroom. Look at the size of this common washroom. And then having that sitting room. Hii sitting room peke yake ni kubwa sana venye mnaona hapo. Hii ni sitting room, si dining. At dining iko ndani, dining nayo ndio hii hapa. And then we have our kitchen here. This is our kitchen, also with big windows. We did this house from the beginning. Na I thank my client, she has trusted me. Tunaendelea kuifanya. Then we have this one here. Hii ni pantry, and then we have ile dobi kamewekwa hapa. Then let's go to the master bedroom. I want to show you so that usiseme 150,000 kwa hiyo nyumba, mabati inaenda kwa hii nyumba ni over hiyo nawapatia tu sahi. Wacha nimalize tu. We have a master bedroom here. This is our master bedroom. Ukiangalia hapa mambo iko vulai, iko na big window here. It also has another window there. So you look at this master bedroom, it's just amazing. Look at it. I know my client in Juja, yeye pia alijenga nyumba kubwa zaidi. It's only that sikuanza na yeye, but vitu kama hizi yeye ndiye alikuwa na ndoto yake. Hakuwa na master kubwa, iko na madirisha kubwa hivyo. You know when you are planning to build your house, by the way, people need to get this. Ukiwa unajenga nyumba yako, it is advisable that even fundi who is doing your house akuwe mtu anaweza kuadvise. Yes, you have a plan.
But pia naweza foresee. For example, this house I was foreseeing in the future, naambia client hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. You see our wall, maji yenye mnaona iko hapa juu, unajua mvua inanyesha huko sana. Sasa ni hiyo foundation yetu, mmeona mahali ati maji imestuck, inakuja kidogo tu. So that is one thing that you ought to be keen when you are doing your house. So we have a walk-in closet here. This is walk-in closet. Ukiangalia nyumba si 3 bedroom house, hata wewe utakubaliana na mimi. Client angetaka ikuwe 5 bedroom house, ingetosha. This is now the washroom. So you have a walk-in closet this size here. Halafu uko na hii master washroom, ona venye inatoshana. Then you want to tell me that this is a 3 bedroom house, it will be a lie. Now, we are currently doing roofing. Mabati itakuwa inapigwa from, let me say Friday, because wakiniambia watafika kesho na pia najua ni waongo. Obvious wanaweza fika Friday ama watafika Friday. So mabati inaweza anza weekend. Najua kazi ya mabati, fundi akiingia na watu wake na venye namjua ni mtu wa kujituma. Ni kijana tu mdogo anaitwa Jemo, anafanya hii kazi hapa, anachonga hizo vitu hivyo. Najua atakuwa anachukua siku kidogo, atakuwa tunamalizana na hii story ya hapa, and then we go to the next step. So question that people will be asking, oh, nilikuwa niwapatie nini? Wacha niwapatie the number of iron sheets zenye zinatumika kwa hii nyumba. Wacha niwasome. Wacha niangalie tu kwa sababu ilikuwa na nini. Muendelee kuona roof yetu hapo venye imegongwa. Nataka niwapatie zile mabati zinatumika kwa hii nyumba so that as you judge the labor cost you also understand that mambo iko namna hiyo. I think it is, who is this? Hebu kidogo tu, msichoke na mimi. I want to give you the quotation because I have the invoice ya hizo mabati venye imelipiwa, mpate tu kuona so that tukisema 367,000, and if it was MRM ingekuwa juu kidogo. As you understand, MRM wao wanakuanga juu kidogo. Haya sasa here the invoice, so watu wajue ni mabati ngapi hiyo inachukua mbao peke yake. And this mbaos, by the way, ni cypress. That is why ziko juu kidogo, sawa sawa. Na hata ikiwa eucalyptus itachezea tu huko. Acha niwatolee maneno hapa. Haya ndio hiyo, mimi ndio huyo nawasomea mabati ile inahitajika. 3 meters, 3 meters, we needed 110 pieces for this house, 110 pieces. That's a total of 330 meters. And then 2 meters, we needed 40 pieces, which is a total of 80 meters. The total cost of our iron sheets here, acha tu niwaonyeshe so that mtu asiseme, "Ah, wewe unadanganya, you are discouraging us to build." I hope you can see that total price imekuja 367,850 hapo. Not sure if you are seeing, but I hope you will see. I understand someone will say it's a lot, but hiyo pesa iende kwa mfuko ya ule kijana. Najua nitakuwa hapa na wao wakifanya mambo ya wakimalizia hapa, so then ndio nitakuwa pia nawaongelesha, at least watuongeleshe mpate kuwajua. Ukiwa unafikiria mambo ya kujenga, you can also think about them, you can give them opportunity. This client amewapatia opportunity na hajawaangusha, ako na wenzake, he has a group yenye wanawork nayo, and it's just amazing. The house is big, kazi imefanyika maridadi, inabaki tu sasa mabati ziwekwe vizuri, alafu tuite ati. Good people, this is what is happening here in Seme, that is Kisumu County. Nyumba maridadi, nyumba yetu yenye tulianza some weeks ago or some months ago, ndio hiyo imefikia hapo, inangoja tu mabati. High roof imewekwa, kila kitu hapa iko sawa sawa. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.